Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependelea kukufanulia kwa kifupi kuhusu hali ya kisaikolojia inayoita imposter syndrome. Naam, imposter syndrome. Hali hii ya kisaikolojia inamkumba mtu ambaye anahisi yeye hafai kupata ufanisi katika maisha yake. Pengine ni cheo katika kazi, pengine hali ya maisha imembadilikia, pengine amepata tuzo fulani, ama amepata nyadhifa kubwa katika maisha yake, lakini hata pale akiwa katika ile nyadhifa ama katika ile hali ambayo kila mmoja angependelea kuipata, anahisi kwamba yeye kizungu tunasema hadeserve. Yeye hastahiki kupata kile cheo, yeye hastahiki kuishi katika nyumba nzuri, yeye hastahiki kupeleka gari, yeye hastahiki kuitwa profesa, yeye hastahiki kuwa ni mtu ambaye kila mmoja anamwangalia kwa heshima. Hata pale atakapokuwa yuko katika ile hali, anaziona zile dalili zote, kama ni katika hali ya kazi amepata cheo kikubwa, ni katika fedha amepata mshahara bora ambao watu wengi wanatamani kufika pale. Hii tunaita imposter syndrome, ambapo yule mtu anajishuku, mimi niko hapa kwa sababu ya bahati, mimi niko hapa sistahili. Ewe ambao uko na hii hali ya imposter syndrome, unastahili. Yule ambaye ako na madaraka ya juu na cheo cha juu na pesa nyingi na nyadhifa na kadhalika, alipewa na Mwenyezi Mungu. Na wewe pia ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata kama hali yako ya zamani ilikuwa ni hali duni, lakini kama Waswahili wanavyosema, aliyekupa wewe kiti ndio alionipa mimi kumbi. Kwa hivyo yule ambaye amepewa kumbi leo na kesho Mwenyezi Mungu akamjalia akapata kiti, usiwe na tashwishi. Kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu na anamwekea riziki yake, anamwekea maisha yake, amemtengenezea ama tunaita amekadiriwa. Kwa hivyo watu ambao wanapata hii imposter syndrome ni watu ambao pale walipokuwa wanakuwa ama ile socialization yao walikuwa wanajihisi ni watu duni, waliishi kwa maisha ya kujiona ni duni. Pengine wanatoka katika umaskini, pengine wanatoka katika hali nzito, pengine wamelelewa kuhisi kwamba wao ni duni kuliko watu wengine. Kwa hivyo wanaingia katika hii syndrome, imposter syndrome. Kwa hivyo mtu ameshika madaraka makubwa katika jamii lakini bado ana wasiwasi. Mtu ako na nyadhifa kubwa katika jamii lakini bado ako na wasiwasi. Wewe ukimuona nje unamwona uko sawa, lakini katika nafsi yake yeye hana furaha, anahisi kwamba hapa sipo kwangu, hapa ni pa watu wa kabila fulani, hapa ni pa watu matajiri ama watu wa jamii fulani ama wa ukoo fulani, mimi ni nani, mimi ni duni. Kwa hivyo mtu ambao kuna imposter syndrome anafaa sasa azibadilishe zile taarifa katika akili yake pale anaposema kwamba hii ni bahati, mimi sifai kuwa hapa. Jiambie kwamba wewe ulifanya bidii, mimi nilifanya bidii na Mwenyezi Mungu akanijalia kupata nyadhifa hii. Kwamba watu namna hii pengine wanahitaji msaada wa kutoka kwa washauri ili wapate kukaa katika zile nyadhifa, wapate kutumia vile vipawa ambavyo wako navyo, wakijua kwamba wao wanafaa na wanastahiki. Madhali wanaishi katika huu ulimwengu na wao pia wanastahiki kuwa ni watu ambao wanaheshimika katika jamii na kadhalika. Kwa hivyo hii ambaye ako na hii imposter syndrome anahisi dhiki katika roho yake ama katika nafsi yake kila wakati. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kawaida. Wewe ambaye unanisikiliza na uko na hii syndrome, kwa hivyo unakaa chini na unajipatia moyo wewe mwenyewe kwamba wewe pia wafaa, si kina fulani peke yao ambao unafaa, si watu wa tabaka fulani peke yao ambao wanafaa.
Kwamba wewe ulifanya bidii, ukajitahidi, ukajisukuma na unafaa, na unauzidi kujitia hima ule upate kwenda mbele. Shukran sana kwa kunisikiliza. Nimeleta mada hii kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanapitia, huu wasiwasi wa kuwa wamefika mahali ambapo wao wahisi hawafai kuwa. Ewe mwanajamii, unafaa. Shukran.